Kufungulia jamvi la upeo wa TV47. Mgogoro mkali wa kisiasa umezuka leo katika kongamano la wabunge Naivasha, huku wabunge wakiukashifu uongozi wa Wizara ya Elimu kwa madai kuwa haujui kazi. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah, wabunge hao wamelalamika kuwa maafisa wakuu wa wizara hasa Katibu Julius Bitok hawana ufahamu wa hali halisi shuleni, jambo ambalo limezidisha vuta ni kuvute baina ya bunge na wizara. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba mgogoro huu sasa umevutia Waziri wa Elimu Julius Ogamba kuingia kwenye wimbi la kisiasa, huku shule zikizidi kukumbwa na changamoto si haba.
You don't return my text.
Mchezo wa kisiasa wa lawama ulichipuka mapema Jumatano wakati wa kikao cha wabunge na Wizara ya Elimu Naivasha, huku wabunge wa serikali wakielekeza mishale yao dhidi ya Wizara ya Elimu. Wameilaumu kwa kutokuwa na ufanisi na kutofahamu changamoto zinazozikumba shule nchini. Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah aliongoza mashambulizi ya umma kwa kumtaja Katibu Mkuu wa Elimu Julius Bitok kama afisa asiye na ufahamu, akidai anafanya kazi akiwa jijini Nairobi bila kuelewa changamoto zinazokumba shule mashinani.
Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Then challenge this house.
I am not satisfied as a mover of that motion, and I think this minister and his PS should be fired with immediate effect.
Wabunge pia walielekeza shinikizo lao kwa Waziri wa Elimu Julius Ogamba, wakimkosoa kwa kile walichokiita kupuuza matakwa ya bunge, ikiwemo wakati wamepitisha bajeti na ripoti za ukaguzi wa sekta.
Honorable Speaker, I'm seeing a consistent gap of avoiding to give the list to the honorable members.
Hata hivyo, mzozo huo umeonyesha migongano ya kisiasa iliyopo serikalini. Bunge, ambako Ichung'wah ana ushawishi mkubwa, lina mamlaka ya kuwaita, kuwakosoa au hata kuwafuta kazi maafisa wakuu wa wizara, mamlaka ambayo wakosoaji wanasema hayatumiki. Sasa Wizara ya Elimu imejipata kwenye mzozo wa kisiasa, maswali yakiibuka iwapo hasira hii ni ishara ya kuimarisha uwajibikaji au mpango wa kisiasa wa kujiweka katika nafasi bora ya uongozi wa serikali.
The ministry has passed a policy and the policy has been disseminated to the principals.
Kwa Wizara ya Elimu, njia panda iliyopo sasa ni iwapo itaboresha sera mahususi au kujibu matamshi ya kisiasa, huku shinikizo likizidi kuhusiana na hatua halisi ya elimu nchini. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.